Kile tunachokifanya. Niwaombe wachezaji wa Tanzania kupitia swali hilo, I'm ready kufanya nao kazi, kuweza kuwasaidia, kuweza kuendelea kujikwamua kimaisha. Of course sasa hivi wachezaji wa Yanga, Simba, niwaambie ukweli, wanalipwa vizuri. Msifanye mchezo nyinyi. Kwa viwango vya Tanzania miaka 5 nyuma, mchezaji sasa hivi net yake haipungui milioni 18 kuchanganya na bonus. Ni mshahara wa mkurugenzi wa benki huo, ndugu zangu. Mtu kaisha darasa la 5 lakini anakula milioni 10. Sio mchezo kwa sababu ya miguu yake. Ni mkurugenzi mzima wa benki wanalipwa milioni. Kuna wanaolipwa mpaka na kwambieni katika viwango vya Tanzania mpaka milioni 16. Ndio dola 5,000, 6,000, 7,000 wanakula watu. Ni mishahara ya kawaida kwenye klabu za Simba na Yanga. Nadhani wanalipwa milioni wale. Hakuna, hakuna. Leo sisi tuna wachezaji tunakaribia kumaliza nao mikataba. Ofa wanazotuletea sasa hivi anakushinda hata Haji Manara huyu mfano mchezo. Swali lingine kama lipo lakini kama hamna tuka labda kwa sababu wiki hii sio walikuwa wanacheza, lazima wao walikuwa wachezaji kama wao promotion. Lakini wewe mwenyewe katika nafsi yako unadhani lipo? Yaani wewe nyinyi mnadhani lipo? Swala kwamba promotion aliyoifanya mimi sijawahi kufanya, haiwezekani. Kila mtu ana style yake. Style yake inawezekana kwa yeye ameiona nzuri na imeweka. Na sisi tunamtakia kila la heri. Lakini mimi nilipofikia, ndugu zangu, hebu niambieni ukweli. Nyinyi mimi mkiniona kwenye lori napanda kwenye rickshaw, mtajisikiaje? Nyinyi hamtaona aibu? Yaani unajua kuna vitu mimi siwezi kufanya brother. Yaani mimi nikakaa kwenye lori yeye kweli. Haji Sunday Manara, El Bugatti. Haiwezekani. Kila mtu na style yake. Style yake ni nzuri, imewekwa upande wake na imefanya kazi nzuri na amefanikiwa. Lazima tumpongeze. Lakini Haji Manara nikaanza kuimba che che che, tunaona macho yao, haiwezekani. Haiwezekani. Hadi nishavuka huko. Yaani kweli kabisa hiyo ndio waandishi mtasema nini? Mngeniona mimi bale macho yao. Ili mradi watu wajae uwanjani, bora nipoteze kazi yangu, siwezi kukaa kazini. Kwa sababu wanaosema kwamba haijawahi kutokea kujaza. Hebu jamani tuwe realistic. Mimi sijawahi kujaza kwenye mechi ya mpira. Hebu tuweni wa kweli. Leo niliwahi kupanda kwenye daraja la mtu. Mimi naenda kwenye press na nashukuru media nyinyi waandishi mmenisaidia sana. Na waita nyinyi aidha Serena wapi na kuzungumza, nafanya media tour radio zangu 2 3 khalas. Sana sana na watumia wasanii wetu ma celebrity bwana, niwekee ili bango la mechi, niwekee ili bango la mechi kwenye Instagram, bas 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 bas. Lakini kwa level yangu, age yangu, yani kaka kabisa naenda pale. I'm sorry, lakini nimpongeze, mfanya kazi nzuri na bado kijana, anayo nafasi ya kufanya makubwa, pengine hata kuja kutuzidi sisi.